Hapa ubaoni kuna swali letu la kutafuta eneo la umbo la pembetatu. Kama tunavyoona, pembetatu yetu ina kimo na pia ina kitako. Na mchukuaji picha wangu unaweza pia ukasogea wakati mwingine ili uweze kuchukua vya ubaoni zaidi kwa ukaribu zaidi. Sasa tunaona kabisa kwamba kabla hujaanza kutatua tatizo la kusolve swali lolote la umbo, ujue kanuni. Kanuni inasema hivi: eneo sawasawa na nusu mara kitako mara kimo, ambapo tunaona hiyo ni sawasawa na nusu, kitako ni 20 na kimo ni sentimita 8. Haya, tukishaandika kanuni yetu tunaangalia kama kuna uwezekano labda kati ya hizi mbili mojawapo inagawanyika kwa mbili, basi tunaweza tukajaribu kupunguza kidogo. Kwa hiyo tukikanseli hapa kwa mbili, moja, 20 gawa kwa mbili, 10. Haya, tumebakiwa na nini? Tumebakiwa na 1 mara 10 mara 8. Kwa hiyo hapo inakuwa ni 1 mara 10 mara 8. Ndio baada ya kucancel ndio tumebakiwa na hivyo vitu. 1 mara 10 ni 10 na 10 mara 8 ni 80. Kwa hiyo eneo letu ni sawasawa na milimita. Tumepewa milimita hapo juu, milimita za eneo 80, na hilo ndio jibu letu. Kwa hiyo unaweza kuona swali kuanzia pale mwanzo, tukaandika kanuni yetu hapo, nusu mara kitako mara kimo, tukaangalia kitako ni nini, kitako 20 tukaweka. Kimo ni nini, kimo ni 8 tukaweka. Baadaye tukafanya kuzidisha hapo, tukagawa kwa mbili, moja kwa mbili hapa 10, tukazidisha 10 mara 8 80, tumepata jibu. Kwa hiyo hapo inakuwa ndo mwisho tayari.